Mashabiki wengi wa Jux wamekuwa wakitamani sana msanii huyo apate familia ama apate mtoto. Utakumbuka pia alikuwa kwenye mahusiano na watu kama Jackie, kawa na V-Man, Vanessa Mdee. Lakini pia juzi tu ameachana na mpenzi wake pia Karen Bujulu au vipi, huku wengi wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Jux. Wengi wametamani sana kuona Jux akiwa na familia, akiwa na mtoto na vitu kama hivyo, lakini pia hayo ni majaliwa ya Mungu. Wewe pia unaweza ukapanga na Mungu pia anapanga yake. Sasa kuna hii hapa interview ambayo amefanya na Lil Ommy. By the way, Jux amefunguka kuhusiana na hiyo hapo issue. Ameeleza kwamba kuna kipindi ambacho alishawahi kumpa ujauzito mpenzi wake ambaye hakumtaja jina, lakini bahati mbaya mpenzi wake huyo hakuwa tayari kwa kubeba ujauzito huo, kwa hiyo akawa amepata stress, mawazo na vitu kama hivyo, ikapelekea mimba kuharibika ama ujauzito huo kuharibika, au sio bana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Jux amekijibu, lakini kwa sasa anazungumza yuko tayari kwa ajili ya familia na baada ya kuachana na Karen atakayempata sasa hivi anasema kwamba yuko ready, yani yuko tayari kwa ajili ya kupata familia. Msikilize huyo hapa Jux kitu ambacho amekizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
What I can say, everything has a time. Na mimi nje ya watu na mashabiki, mimi na maisha yangu na my choices in life. Ndio maana nikasema kama nani, she came on the right time. Ilikuwa ni muda mzuri, sema Mwenyezi Mungu ndiye anajua all in all kama ilivyotokea hivyo. Kwa hiyo nyuma mimi siwezi kulaumu, wanaweza kuwa wanahesabu. Yeye mimi tu have nishawahi, sitamtaja mtu, lakini nimeshawahi kuwa na mwanamke ambaye katika moja ya magirlfriend zangu alishawahi kuwa na alipata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa hayuko tayari na ilitokea kwa bahati mbaya, ilimfanya awe na stress sana, very disappointed, hasira ikafanya hata nini iharibike.
Yeah, ujauzito ukaharibika.
So from that mimi nilijifunza kitu. You understand? Nikasema kwamba mwanamke ni tofauti na sisi wanaume. Sisi wanaume ukifanikiwa kuona mwanamke akapata ujauzito sawa ni, lakini mwanamke ndo mtu ambaye anadili na kile kitu 100%. So if you are selfish na wewe hujali kutokana na pressure na vitu vyako, na wewe hujali yule mwenzako, unaweza ukasema tu bwana umeshapata sasa, sikiliza, yani mimi sihusiki, yani wewe utajua mwenyewe, mimi nachotaka bwana najua mtoto nini. Yani there's something ambayo it's not fair. Mi baada ile situation na hatua ambayo yule mwanamke alikuwa anapitia, alikuwa analia, disappointed, kwa nini? Kwa nini umefanya hivi? Lakini tumefanya wote, lakini that's it. Kwa nini umefanya hivi, umefanya hivi? Kwa hiyo nikasema next time, hata mi by the way I was not ready kwa huo muda, Lakini kwa sababu mwanamke alikuwa anampenda, niko naye, sikufanya decision yoyote.
At that time.
Niko na bwana ni sawa. Kwa Mungu tukaenda, kutokana na mazingira yake, hata mwenyewe alikuwa yuko sawa, ikaharibika na iko nini. So from there nikasema Jux, from now on you have to be very careful. Kama unahitaji kuwa na mtoto, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Kama uhitaji, kila siku tunafundishwa there's a lot of things to do, kuna protections, kuna mambo mengi sana ya kuzuia mtoto. Kuliko uje kuzuia watoto ambao wamezaliwa bila mpango, watoto ambao Wanakuja mitaani wanateseka.
Hujafuata uzazi wa mpango.
A lot of single baby mamas, a lot of single kids, a lot. Mambo ni mengi sana ambayo sometimes sisi wazazi tunayasababisha.
Inaweza kukutoa kwenye ramani.
So mimi nikasema the day ambayo nitakuja kupata mtoto au nitaamua kupata mtoto, I'll just put my things proper. Now I'm ready 100%.
Kwa the next girl.
Yeah, yani sasa hivi niko tayari.
Wa Jux. Tutegemee mtoto.
Ndio maana nikasema hata nani alikuwa amekuja kwa muda sahihi, lakini things
haikutokea vile.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sema karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda.
Ni rahisi wajumbe.